Bana alulamau, wamejenga wanazuoni ala listishabi, juu ya mwendelezo, baadhi alqawaid, baadhi ya kanuni, au unaweza ukazita au almabadi shar'ia, au misingi ya kisheria, vyanzo vya kisheria. Wahia, nazo ni hizi hapa, maarufu sana kwa watu wa sheria dini ya Kiislamu. Ya kwanza inasema hivi: al-aslu baqa'u makana ala makana hatta yathbuta ma yughayyiruhu. Tumeisoma kule katika kutolea mifano kwamba msingi wa sheria unasema al-aslu, msingi katika sheria yetu ya Kiislamu, baqa'u makana ala makana, kubaki kilichokuwa kama kilivyokuwa, hatta yathbuta ma yughayyiruhu, mpaka lithibitike linalokibadilisha kitu hicho. Kwa hivyo kubaki lililokuwa kama lilivyokuwa. Anatoa mfano, falmafqudu, basi aliyetoweka, mtu ambaye kapotea kabisa, hazijulikani taarifa zake kwa muda mrefu, mpaka watu wakamkatia tamaa, hayun, kwa mujibu wa msingi huu atahesabiwa kuwa yuko hai, kwa sababu baqa'u makana ala makana hatta yathbuta ma yughayyiruhu, libaki lililokuwa kama lilivyokuwa mpaka pathibitike hoja ya kulibadilisha. Na yule alikuwa hai, kwa hivyo tutahesabu kuwa atabaki alivyokuwa kwamba yuko hai mpaka ije ithibitike kwamba amekufa, au mahakama iamue kwamba serikali imeshindwa kupata taarifa za mtu huyu katika huu ulimwengu, na kwa hivyo atakuwa legally dead, kisheria amekufa, lakini anaweza akaja akaibuka. Wameimba sijui na watu gani kasida sijui nini wameifanya kwenye filamu kwamba mtu mmoja alipotea, alafu mkewe akakaa eda, akamaliza, akaolewa, mali zake sijui nini watu akaja mwenyewe akatokea mwenyewe na alipotea, alitoweka miaka mingi. Kwa hivyo inatokea hiyo, lakini akitokea nini kitafanyika, yanakuja katika sheria yote yanasema. Falmafqudu, basi aliyetoweka, hayun, kwa mujibu wa sheria atahesabika kwa hai, hata yaquma dalilu, mpaka isimame hoja ala wafati, juu ya kufa kwake. Ndo fala yurathu maluhu bilitifaqi, kwa mali yake hairithiwi kwa maafikiano na zuoni wote kama alivyosema. Lakini kule nyuma Hanafi ana mtazamo wake, unajua ilivyo. Wayarithu min ghairihi inda aljamhur, na ararithi kutoka mwingine kwa wanazuoni walio wengi, kwa sababu tukihukumu kwamba yuko hai basi anaweza akawekewa fungu lake la nini, la mirathi. Kwa mfano baba yake akafa, alafu yeye ndo alitoweka kule, kwa hivyo atapewa fungu lake. Wala yarithu inda alhanafia, lakini mahanafi kwao hawamrithishi. Tumeisema kule nyuma kanuni hii Hanafi anatazama vipi na nani anatazama vipi, lakini al-aslu baqa'u makana ala ma kana. Nimetoa mimi mfano mwingine siku ile, kasema ikiwa watu imethibitika ndoa yao, halafu mmoja akatoroka au akaenda akakaa nchi nyingine akakimbia, hatuwezi kuhesabu kuwa ndoa imevunjika, kwa sababu ndoa imekuwepo. Kitakachovunja ndoa ni talaka au kifo cha mmoja wao, na madhali mmoja wao hajafa na talaka haijatoka. Al-aslu baqa'u makana ala makana hatta yathbuta ma yughayyiruhu. Tumefahamiana eh? Al-aslu fil ashya'i al-ibaha. Kanuni nyingine, asili katika mambo ni uhalali, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba duniani tutumie, hajatuumba tuje tutumbulie macho vitu. Sisi si malaika, sisi tumepewa utashi, tule, tunywe, tufanye mambo ya kijitu kizima, lakini tumepewa mwongozo tu kwamba mfanye vipi, sio mjifanyie mnavyotaka. Kwa hivyo asili ya vitu ni uhalali. Ikiwa ni vyakula basi viliwe, ikiwa vya kutizamwa vitizamwe, ikiwa vya kushikwa vishikwe, ikiwa vya kunuswa vinuswe, ikiwa vya kujipaka watu wajipake, ikiwa vya kuvaa watu wafanyeje? Wavae. Kwa sababu khalaqa lakum ma fil ardi jamia, kaumba kwa ajili yenu vyote vilivyomo katika ardhi. Kwa hivyo asili ni uhalali mpaka isimame hoja ya kuharamisha. Na sasa hivi kuna watu wanakuwa na msimamo mkali kwenye dini, wanaanza na haramu. Yaani wao wanaona haramu ndo msingi, kumbe halali ndio msingi, mpaka ije hoja ya kuharamisha. Fayuhkamu bisihhati kulli aqdin, kwa hivyo itahukumiwa usahihi wa kila mkataba au tasarrufin au matumizi. Lam yarid, haijaja fi shari, katika sheria, mayadullu, kinachoonesha ala fasadi au butlani, juu ya kuharibika kwake au kubatilika kwake. Wa kullu shay'in mubahun ma lam yadulla shar'u ala hadrihi, kila kitu kitakuwa halali muda ambao kwamba sheria haijaonesha kukikataza au kukizuia. Hadhri ni kukataza, kuzuia au haramu. Al-aslu fi dhimmati, msingi katika dhamana, albaraa ni kuondoka, minatakalifi, dhimma kuondoka katika majukumu, walhuquqi na haki. Hakuna mtu anazaliwa tayari na majukumu. Ana wajibu wa kuswali kwa kuzaliwa tu, ana wajibu wa kufunga kwa kuzaliwa tu.
Hazaliwi mtu namna hiyo. Dhima inakuwa haipo mpaka litokee jambo ya kuishughulisha dhima. Yani dhima, mtu habebi jukumu mtu mpaka ifikie umri wa kubeba jukumu na lipo jambo la kubeba jukumu. Al-aslu fi dhimmati al-baraa, asili katika dhima ni kuondoka mina takalifi na majukumu, wal huquqi na haki. Wa hadhi qaidatu, na hii ni kanuni istishabi al-baraa, mwendelezo wa kutokuwa na jukumu. Kwa hivyo mtu yote atakayesema huyu namdai, tutamwambia lete hoja ya kuonesha kuwa unamdai. Akisema tu mimi sidaiwi na huyu bila kukiri, basi huyu mdai anayedai kwamba anadai lazima ajenge nini? Ajenge hoja, athibitishe kwamba anadai, kwa sababu watu hawazaliwi na madeni. Mtu hawi tu na deni bila sababu yoyote, lazima ikakopa. Sasa ukisema unamdai lazima utoe nini? Utoe hoja. Tumevamia na uthibitisho, risiti au kitu chochote kile. Kwa al-aslu fi dhimmati baraa. Fala yajuzu ithbatu shay'in fi dhimmati shakhsin. Kwa hivyo haitofaa kuthibitisha kitu katika dhamana ya mtu, au nisbati shay'in ila shakhsin, au kunasibisha kitu kwa mtu, illa bidalilin, isipokuwa kwa nini? Kwa hoja. Hiyo kanuni ya tatu. Kanuni ya nne, al-yaqinu la yazulu bishaki. Uhakika hauondolewi na shaka. Ukishikwa jambo ushakuwa na uhakika nalo, shaka isikupe shida. Shaka haina nguvu kuliko ule uhakika wa jambo. Na nilitolea mifano kule wakati tunafundisha. Ai la yarfa'u hukmahu bitaraddudi, kwa maana haiondoi hukumu yake kwa kutia shaka. Ile hakika ishapatikana, shaka haiondoi hukumu. Anatoa mfano, taraddudi ni kutia shaka au kutia na kutoa, mguu nje mguu ndani. Faman tayaqana alwudhu'a, basi aliyekuwa na uhakika kwa kati ya udhu, wa shakka fil hadathi, akawa na shaka kwamba umetenguka, hukima itahukumiwa au yuhkamu inahukumiwa bibakai udhuihi, kubaki udhu wake, inda aljamhur. Hili kwa walio wengi katika wanazuoni ghairi almalikia, ukiondoa Maliki, shaka kaipa nguvu. Kwa mfano wewe desturi yako siku ya Ijumaa unakoga, unatia udhu nyumbani, unakuja msikitini. Alafu ushakoga umeshafika msikitini ukatia shaka, udhu nao sina, nilitia sijatia, utachukulia kwamba umetia udhu kwa sababu ile ni desturi na ni uhakika wako. Hii shaka isikupe wasiwasi mpaka uwe na hoja kwa nini udhu umetenguka. Au umekaa uligombana sana na mke wako, alafu ukafikiria asubuhi, nilimpa talaka sikumpa talaka, nilimpa talaka ile sikumpa talaka, nilimpa talaka. Hii shaka uchukulia hujampa talaka, kwa sababu uhakika ni kwamba yule ni mkeo na hujamuacha. Tunaendelea na lile lile la uhakika, shaka haifanyi kazi. Tumeelewana vizuri hapo? Shaka haiondoi uhakika. Uhakika utabaki pale pale, shaka itawekwa pembeni. Waman shakka fi tahiri almughayyir lilma, na aliyekuwa na shaka juu ya jambo lililokuwa tahiri linalobadilisha maji, hal huwa qalilun au kathirun, kwamba maji yale ni kidogo au mengi, yuhkamu bibaqai tuhuria, itahukumiwa kwamba tohara imebaki, kwa sababu hana uhakika kwa yale maji yamebadilishwa na kitu tahiri. Tofauti na najisi. Najisi itakutoa kwa sababu najisi kazi yake kutoa. Lakini mfano ukatia wasiwasi kwa maji yale lilotilia udhu mia yalikuwa na sukari au yalikuwa na chumvi au yalitiwa ndimu au na ile ndimu iliyotiwa mle ilibadilisha haikubadilisha, achana na shaka, endelea kwamba udhu wako unao, usiendekeze shaka. Kuna watu siku hizi imepungua, zamani mitungi inafukizwa kama mnakumbuka. Zamani mitungi wakikosha, alafu wanachukua chetezo, wanatia udi ya ubani, alafu wanakifudikizia chungu kidogo, unaingia ule moshi. Alafu wanakiachia, alafu ndo wanatia maji. Sasa ile maji ukinywa wewe unasikia harufu ya udi au ubani maka wakati mwingine ndani ya nini? Ndani ya yale maji. Sasa tuseme umekwenda hakuna maji ya kutilia udhu, ukaja ukatia udhu kwa maji ya mtungi. Ile harufu iliyabadilisha yale maji au ilikuwa ni harufu tu imekaa kwenye mtungi ndio maana yale maji yakaonekana yananukia vile? Unatia shaka. Basi usichukulie shaka, chukulia yakini kwa maji yale hayajaharibika, yanafaa kutilia nini? Kutilia udhu. Na hata mahodhi ya misikitini zamani, ikikaribia Idi, kama siku ile mwezi umeandama, watu usiku wanakwenda kutapisha maji yote yale, alafu kinasafishwa, kinatolewa ukungu ukungu ndani, alafu akishakusafisha vizuri wanaweka chetezo, wanatia na udi ubani, linanukia lile hodhi, alafu ndo wanafungua sasa lile boya linamwaga nini maji mle ndani ya hodhi mpaka saa 4 saa 5 usiku hivi yanakuwa shajaa, wanafunga. Kwa sababu asubuhi watu wakija Idi kutia udhu wapate harufu nzuri. Lakini je, maji yale yamebadilika harufu yake au ile harufu iliyogandaganda kwenye lile hodhi tulogandia ndio inakuvutia wewe? Usitilie shaka. Na watu wengi mara nyingi walikuwa washapigia hesabu mambo yale, kwa hivyo inakuwa ni udi kidogo, tuna ubani kidogo, Udhu unakuwa umefanyaje? Umesihi, usichukue shaka. Tumefahamiana? Wengine hata hizi aludi wanatia kidogo kwenye ndoo. Hii aludi kitone kimoja wanatia kwenye nini? Kwenye ndoo, hasa siku ile ya sikukuu, kwa ajili ya kukoga, kwa ajili ya kutilia udhu, ananukia mtu. Sasa yale yasikupe shaka, ni kitu kidogo sana ndani yake. Na shaka isikuondolee uhakika. Hukumu bakai tahuria itahukumiwa kubaki kwa atuhuria, utoharishi, maji yatakuwa safi. Hebu kesi hii nyingine utafahamu zaidi. Wa man akala akhira al-laili, na aliyekula mwisho wa usiku saa 10 au 11, washaka kati ya shaka fi tului alfajiri, juu ya kuchomoza alfajiri, kwamba pale alipokula ilikuwa alfajiri tayari au ilikuwa bado. Na yeye ni mtu wa kufunga, hiyo ni siku ya kufunga kama Ramadhani au kama si Ramadhani. Usije ukafanya kile kisa cha wale jamaa wamepiga daku lao, mtu na mke wake wamekaa wanaliangalia, akasema tusinzie kidogo, wakaamka kweupe na ubwabwa uko pale na machaza ya nazi na nini. Wakabidi washushe mapazia, wazime taa, wakatengeneza kiza. Wakasema limradi usiku sisi tunao mundani, wakapiga daku lao kwa kiza cha kutengeneza. Hatuzungumzii kiza cha kutengeneza, tunazungumzia kiza kile cha asili cha ulimwengu. Kwa hivyo unashaka kwa hapa ni alfajiri imeingia haijaingia, basi nini itakuwa? Walam yatabayyan al-amru, na jambo alikubainika kwamba lilipokula ilikuwa alfajiri tayari au bado, saha saumuhu, funga yake itafanyaje? Itasihi, kwa sababu usiku ni wa uhakika, mchana ndo ambao wanautilia shaka kwamba umeingia hujaingia. Kwa hivyo mchana hautachukuliwa, tutachukua ule ule usiku. Lianna al-asla, kwa sababu msingi baqa'u al-laili ni kubaki kwa usiku, walfajru mashkukum fihi, na alfajiri ndio inatiliwa shaka kwamba imeingia au haijaingia. Na hasa kwa watu wa vijijini kule ambako hakuna umeme au umeme wake ni mdogo, adhana hazina mabomba, au pengine hata mjini, lakini siku hiyo kwa umeme umezimwa na mambo kama hayo. Kinyume chake sasa, ama lau akala akhira nahari, ama kama akala mwisho wa mchana akidhani jua limezama, pengine wingu limetanda, kama sasa hivi siku za kipupwe hizi laweza kutanda wingu mpaka likakudanganya ukafikiri jua lifanyaje, lishazama. Bila jitihadi, pasina kujitahidi, washaka akashaka akatia shaka fi ghurubi shamsi, kwamba jua lishazama lijazama, batala saumuhu, saumu yake itafanyaje? Itabatilika, kwa sababu huyu mchana na uhakika nao, usiku ndio wenye shaka nayo, na yeye haruhusiwi kula mchana kwa sababu amefunga, alikuwa subiri mpaka apate uhakika wa nini? Wa usiku. Tofauti na yule aliyekula daku, yule alikuwa na hakika na usiku, mchana ndo hana hakika nao. Huyu ana hakika na mchana, usiku ndo hana hakika nao. Umeziona kesi mbili hizi, zifahamu tofauti. Naona kama kuna watu wengine bado hazijaingia kwenye vichwa. Yule anayekula daku si yumo ndani ya usiku, mchana ndo anautilia shaka kwamba umeingia hujaingia, kwa maana alfajiri. Lakini huyu aliyefunga yumo ndani ya mchana, anatia shaka usiku umeingia hujaingia. Kwa hivyo huyu aliyefuturu kwa shaka, saumu yake itakuwa batili, kwa sababu hana uhakika juu ya usiku, inawezekana kafuturu ndani ya mchana. Lakini yule aliyekula daku kwa kutia shaka kwamba alfajiri imeshaingia, itabaki saumu yake, kwa sababu usiku alikuwa na uhakika nao, maana ndio alikuwa anatoka nao. Lile unaotoka nalo ndio lenye uhakika. Si kama umetia udhu nyumbani kwako, si una uhakika una udhu, halafu umefika msikitini ukatia shaka udhu umetenguka hujatenguka, utaendelea kusali kwa sababu udhu una uhakika nao. Kutenguka ndio unatia shaka. Sasa shaka haichukuliwi, kinachukuliwa ni uhakika. Na kama uko usiku, usiku ndio una uhakika nao. Kwa hivyo na maana ukila daku utakuwa una uhakika umekula daku ndani ya usiku, mchana unautilia shaka. Lakini kama umefunga alafu ukafuturu huku una shaka ya usiku, mchana una uhakika nao, kwa hivyo utakuwa ujizuie kwanza usile. Kwa hivyo huyu atakuwa kaibatilisha saumu yake. Labda kwa mfano mwingine tugeuze, mke umemwacha halafu katia shaka, nilimrudia sijamrudia, tutachukulia umemwacha tu hujamrudia, kwa sababu kuacha ndo kwenye uhakika, kurudia hakuna nini. Lakini kama ulimuoa alafu katia shaka, nimemwacha sijamwacha, ndoa itakuwa na uhakika. Talaka ndo yenye nini? Yenye shaka. Lile lenye shaka hatulipi nguvu, tunalipa nguvu lile lenye uhakika. Hivi ndo sheria inavyosema. Tumefahamiana? Na hiyo ngumu kweli kweli. Kwa mfano mwanamume kaoa alafu akapata kichaa, na mwanamke akasema mimi nitaendelea kukaa na mume wangu, lakini tukatia shaka kabla hajapata kichaa alitoa talaka. Madhala tuna uhakika tutahesabu kwa ni mkewe tu. Maana kwenye kichaa ndo hawezi kutoa tena talaka.
Wala hawezi kututhibitishia. Kichaa hawezi kuthibitisha kama nimeacha usijaacha, maana tunachotegemea katika uthibitisho ni akili, na akili ndio haipo, ituthibitishie nini sasa? Haiwezi kututhibitishia. Kwa hivyo kama kuna ushahidi alimwacha, tutahesabu alimwacha. Na hapo ndio patakuwa na kazi kubwa sana kumrejea. Atamrejea vipi? Naye ni kichaa. Kichaa haachi, harejei. Na kama alimwacha ana akili yake, matatizo wako unazungumzia habari za niaba na nini na mambo chungu zima. Lakini ikiwa alikuwa na kichaa halafu akapona, chochote kile kilichofanyika kwenye wakati wa kichaa tutakizinga, hata kama alitoa talaka kule itazingatia, kwa sababu ilikuwa kile ni kichaa. Kwa hivyo hizi sheria ni muhimu sana kuzijua na misingi yake. Kila tukaenda mbele utaona mambo yanavyojitokeza. Lianna al-asla baqa'u nahari, kwa sababu kwenye funga asili ni kubaki kwa mchana. Fanaharu mutayaqinun, basi mchana una uhakika. Walghurubu mashkukum fihi, na kuzama jua ndo kwenye kutiliwa nini shaka. Kwa hiyo tutachukua lile la nyuma tutalipa hukumu kuliko lile la mbele lenye kutiliwa shaka. Nadhani tumeelewana vizuri hapo eh? Ndo yale yale ya kusema fulani anakudai, halafu ukatia shaka nimemlipa sijamlipa. Kiungwana unatakiwa uamue vipi? Ananidai. Kwa sababu lile la kudaiwa limethibitika. Fulani ananidai. Kwa hivyo halafu katia shaka nimemlipa sijamlipa, bora uchukue hujam. Lakini kwa watu wa siku hizi usende kumwambia bwana nimekulipa sijakulipa. Tafuta mbinu, maana hata kama umemlipa atakwambia bado. Tafuta mbinu mpaka umuhisi. Wewe pita pale, jifanye unahesabu pesa nini, kumbe pesa unazo bwana, kunilipa unilipi? Unajua kumbe nilikuwa sijamlipa. Umefahamu eh? Lazima utafute mbinu, pengine atakupiga kirungu, atakuchaji mara ngapi? Mara mbili. Lakini ukitia shaka chukulia hujamlipa. Tumefahamiana?